Kila mahala ambapo tumefanya mikutano tunakosea. Sasa amesema kwa nini asiongezewe miaka 5, au sio? Sasa mimi naomba niwaambieni ndugu zangu wa Mbeya, Rais Magufuli hastahili kuongezewa siku moja zaidi baada ya tarehe 28 Oktoba ya mwaka huu. Hastahili kuongezewa siku moja zaidi, achia miaka 5. Hastahili siku moja zaidi baada ya tarehe 28 Oktoba ya mwaka huu. Kwa sababu gani ndugu zangu? Tofauti na waliomtangulia wote, Rais Magufuli amefanya mambo mabaya kuliko kiongozi mwingine yeyote katika historia ya nchi yetu. Kwa miaka 5, Rais Magufuli na serikali yake imeua watu wa Tanzania kuliko serikali nyingine yoyote ya baba wa taifa, ya Mwinyi, ya Mkapa, ya Kikwete. Hakuna kipindi ambacho Watanzania wameuawa na vyombo vya ulinzi na usalama kama ambavyo imetokea miaka 5 ya Magufuli. Mnataka kuongezea mtu ambaye ameongoza nchi ya mauaji namna hii kwa miaka mingine mitano wa Tanzania? Watu waliokufa Kilwa peke yake, waliokufa Kilwa, Rufiji, Kibiti, Mkuranga ni zaidi ya 400, zaidi ya 400. Takwimu halisi hazijulikani kwa sababu serikali imekataa kufanya uchunguzi kwa wote wale waliouawa na mapolisi katika maeneo hayo. Miaka 5 ya Magufuli, viongozi wa kisiasa wameuawa kwa namna ambayo haikutokea katika miaka yetu yote ya uhuru. Sasa niache hayo, tuzungumze ya uchaguzi mkuu huu. Tuzungumze ya uchaguzi mkuu huu. Ndugu zangu, sisi chama chetu ni chama cha haki. Chama chetu ni chama cha uhuru. Chama chetu ni chama kitakacho lenga kuleta maendeleo ya watu. Ni chama cha uhuru na haki kwa sababu sisi wenyewe, mimi mwenyekiti, mbunge wenu Sugu na wengine wengi, tumekuwa wahanga wakubwa wa vitendo vya serikali hii vinavyothibitisha kwamba kumekuwa hakuna uhuru wala haki katika nchi hii. Na yote ambayo wametufanyia pamoja na kutuengulia wabunge na madiwani wetu, Mbeya haitashindwa na Tanzania haitashindwa kwenye uchaguzi mkuu. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu wa Mbeya, tusije tukaruhusu tena kuongozwa au kutawaliwa na watu ambao hatujawachagua. Mbeya, kwa jinsi ambavyo mmehamia hapa leo, iwe onyo, iwe onyo, kujitokeza kwenu kuwe onyo kwa yule yeyote ambaye anafikiria kwamba anaweza akaiba uchaguzi huu. Yeye anaweza kutoa cheti cha kuzaliwa cha baba yake au cha mama yake. Kwa nini anatesa viongozi wa kidini wakisema tu anaambia leta cheti cha kuzaliwa cha babu yako? Yeye wakati mwenyewe hana cheti cha kuzaliwa. Baba yake hana, mama yake hana. Kwa nini anatesa viongozi wetu wa kidini?
Na sio Kakobe tu, Askofu Niwemugizi wa jimbo kuu la Ngara Rulenge kanyang'anywa passport kwa sababu kasema rais unakosea ukisema hatuhitaji katiba mpya. Na wanasema Magufuli ni Mkatoliki. Askofu Niwemugizi alikuwa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.